Nataka tu mweke, si umeweka? Ken. Umeanza live.
Eh,
Hii ingine utaanza kuweka.
lakini bado sio, ngoja wasee waingie.
Hata huyu aende live kwa songa, atamwambia follow, you know when to start.
Sachi. Hebu ngoja kidogo tu. Naweza zoom sawa. Naweza zoom hivyo.
Imeanza. Watu wangapi wanaitizama hapo? Songa nyuma kwa kidogo.
Tuko 25.
25 peke yake.
35.
Oh, wanaenda kupanda.
50.
Wale mnanitizama msiondoke. Leo niko na good news. Kwa wale mnanitizama msiondoke, leo niko na good news. Habari ambayo najua mtapenda kuisikia kwa sababu hapo awali nilikuwa nimepost kwenye mtandao wangu. So nataka watu wakiongezeka, mkifika watu zaidi ya 500 niwaletee hiyo good news. Niko na good news. Sijaingia live wakati kama huu, niko na good news. Habari ambayo najua mtapenda kuisikia wale ambao mnanitizama. But nikiendelea na hiyo, nataka kuambia leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, serikali ya gatuzi la Nairobi chini ya uongozi wa Gavana Sakaja ameconfirm, tumeconfirm maafisa wale subordinate staff ambao watakuwa wanafagia pale mitaani. Ni vijana ambao wameweza kuconfirmiwa na sasa watakuwa permanent and pensionable.
Tuko 6 700.
Na pia nataka kuambia wananchi wa Nairobi kwamba leo ikiwa ni siku ya Friday, kuna wale watu wamezoea, wana tabia mbaya, mazoea mabaya ya kupigia watu kelele. Tuanzie makanisa zile ziko na kesha, tafadhali msipige kelele, wananchi wa Nairobi lazima walale. Tutakuwa tunafanya operation, tunatembelea makanisa zote, especially pale Kasarani Pipeline. Kama uko na kesha, fanya kesha yako bila amplified music. Tutachukua hatua kwa zile makanisa ambazo zinapigia wananchi wa Nairobi kelele, na pia zile clubs zinapiga kelele, tutafanya operation. Tutakuwa tunafanya surveillance mahali ambao ni hostile. Asubuhi tunakuja tunachukua equipment. Kwa hivyo hakikisha majirani wako wanalala katika environment ambayo ni safi. Tutafanya hiyo operation na hii kazi tutaendelea kuifanya. Lakini kwa hilo niko na news hapa. Ni watu wangapi wamefika hapa?
800.
Yes, naomba huyo kijana aje hapa. Anza kurekodi sasa hii hapa.
Ukuwe loud.
Naongea na sauti. Hata wao wengine muongee kwa sauti, sababu kuna Wakenya wanaotizama wengi sana. Hapo awali, hebu Vincent nitafutie ile video. Hapo awali huyu ndio.